إنما الأعمال بالنيات.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، kwa anaye tizama hali ilivyo sasa hivi katika maisha haya tunayoishi ndani yake, si hapa kwetu peke yake bali sehemu nyingi duniani, wakati tunaoishi sasa hivi, kwa anayetaamal anagundua kwamba ni wakati mgumu, na kusudia kwa upande wa kimaisha ya mwanadamu. Sasa hivi takriban kila Muislamu anayekutana naye na hata asiyekuwa Muislamu, kubwa mdogo, mume na mke, utakuta ana malalamiko fulani kuhusu maisha vile yanavyokwenda. Huyu alalamika uchumi, huyu alalamika kwamba mshahara haitoshi, huyu alalamika mfanyabiashara kwamba pato limeshuka chini. Hata kuna wafanyikazi wengine au wafanyabiashara wengine ambao imewapelekea hali na dhurufu za maisha vile zinavyokwenda leo, pengine kubadilisha biashara afanyayo au kuifunga kabisa. Hali ni nzito, maisha yamewabana wanadamu wengi hivi sasa, upande wa kiuchumi, upande wa fedha, upande wa pato. Halipatikani pato kirahisi, na lao litapatikana basi linapatikana kwa shida, na inakuwa haimtoshelezi Muislamu katika hali na mahitaji yake. Sisi Waislamu tukiwa katika hali kama hii, mtazamo wetu unatakiwa uwe tofauti na mtazamo wa wasiokuwa Waislamu. Pamoja na kwamba sote tunapitia hali yote pamoja ngumu, kama tunavyolalamika sisi kuhusu kupanda bei ya bidhaa mbalimbali, kutopatikaniwa kwa bidhaa kwa rahisi kama ilivyokuwa hali zamani miaka mingi iliyopita nyuma au miaka kadhaa iliyokuwa nyuma. Hivi hivi ndivyo wanavyolalamika wasiokuwa Waislamu. Tunaishi pamoja na wao katika nchi au sehemu zingine zozote duniani. Lakini sisi Waislamu ambao Allah ametuneemesha kwa iman na akatupa hidayah ya Uislamu, tunatakiwa mtazamo wetu juu ya kadhia hii uwe ni mtazamo unaotokamana na chimbuko la iman na hidayah na nuru ya Qur'an na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala tusiangalie tu nadharia za kibinadamu, tusiangalie peke yake nadharia au mifumo ya mwanadamu kwamba kumetokea kadhaa na kadhaa, Al-ardhu wa talab, supply na demand ndio imebadilisha mwendo wa market, yani soko, ndio hali ikawa hivi leo. Tunatakiwa tusimame katika misimamo aliyotufundisha Allah subhana na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Msimamo wa kwanza ambao Waislamu tunatakiwa tuwe nao tukiwa tunaishi hali kama hii, hali ngumu ya kimaisha, takriban kila umsikiayo unamwona kwamba yualia, yualalamika, hali ni ngumu. Msimamo wa kwanza ikhwani ni Waislamu kuwa na imani na yaqini kwamba haya yote ni makadirio ya Allah subhanahu jalla jalaluhu. Huo ni msimamo wa kwanza muhimu sana. Kama Waislamu tuwe na imani, tuwe na yaqini kwamba haya yanayojiri hivi sasa yanavyoendelea, hali ilivyo ya uchumi, hali ya mali na fedha, hali ngumu ya kimaisha, ni makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni qadari ya Allah ameipitisha kwamba iwe na lazima itakuwa. Amepanga hivyo subhana biqadarihi wa qada'ihi wa ilmihi wa hikmatihi, kwa elimu yake na hikma yake ijuayo Allah subhana, na kwa qadari aliyoipitisha Allah jalla jalalu kwamba wakati huu, miaka hii, karne hii ya 15 Hijiria tunaoishi ndani yake, iwe tunaishi hali kama hii. Kwa hiyo madamu ni qadar, hakuna pahala pa kukimbia. Yamewekwa hayo katika qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, yakaandikwa inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Allah azza wa jalla yeye ndiye aliyeumba kila kitu, na kila alichokiumba amekiwekea kadari yake na makadirio. Kwa hivyo amepanga subhana jalla jalalu katika ilmu yake, na akaandika katika kitabu chake kwamba karne hii, wakati huu tulionao hivi sasa, karne ya 15 Hijiria, tutakuwa katika hali kama hii. Na maadamu ni qadar, kama Waislamu lazima tuwe na imani nayo, maana miongoni mwa misingi ya iman antumina bil qadar khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala. Qadari ya khairi, qadari ya shari na misiba na balaa na majanga yote yanatokamana na Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye anayeyapanga hayo yote. Kisimamo cha pili katika swala kama hili, kama Waislamu, ni lazima tulitizame hili swala, hili kadhia la maisha kuwa ni magumu, kwamba kuna mazingatio gani humu ndani katika hii kadhia. Je, ni jambo tu hivi hivi ambalo linatokea la kimaisha? Ni dhahira miongoni mwa dhawahir za kimaisha, au ni mambo ambayo ndani yake panaweza kupatikaniwa mafunzo, taaluma na masomo na ibra ambazo Waislamu wanatakiwa wanufaike nayo? Aljawab ni kwamba matukio kama haya yakitokea, sisi Waislamu tunapaswa tuwe na mazingatio makubwa ndani yake. Kama tulivyotangulia katika nukta ya kwanza, zingatio la kwanza ni kule kutambua ile qadar. Hilo ni zingatio lenyewe la kwanza ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba yeye ndiye mwenye kupanga haya na riziki iko kwake jalla jalaluhu. Kapokea sahaba Anas bin Malik radhiyallahu anhu فيما رواه الترمذي وابو داود وابن ماجه بإسناد صحيح. الصحابة walikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yashtakuna inda nabii sallallahu alayhi wasallam min ghalai al-as'ar. Wakati mmoja, wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi Anas, sahaba walikwenda kwa Mtume alayhi salatu wasalam kwenda kumlalamikia juu ya kwamba bidhaa zimekuwa ghali. Kwa hivyo haya si mambo ya leo peke yake, haya yalitokea hata wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiwa hai. Sahaba wamekuja kwa Mtume kulalamika, ya Rasulullah, ghalatil as'ar, Bidhaa zimekuwa ghali, sisi mafakiri, sisi ambao hatuna uwezo hatuwezi kununua ya Rasulullah. Kama ilivyo hali leo takriban, au kuzidi au kupungua. Leo bidhaa namna zilivyopanda, kuna baadhi ya watu ambao kuna bidhaa zingine wamezisahau katika orodha ya bidhaa ambazo wamezoea kununua, imekuwa hawana tena uwezo. Hali ya maisha vile inavyokwenda leo. Kwa hivyo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam haya yalitokea. Wakamuomba Mtume alayhi salatu wasalam kumwambia fasa'ir lana ya Rasulullah. Kwa hivyo tunakuomba ya Rasulullah, wewe ndio utoe hukumu ya kuweka bei ya bidhaa, maana bei za bidhaa zimekwenda juu, watu wamekuwa hawawezi tena kununua, kama leo vile ambavyo watu imewashinda bei za baadhi ya bidhaa fulani, unga na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo kamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, sa'ir lana ya Rasulullah, tuwekee bei ili wafanye biashara wajue kwamba bei hii imepangwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, huwezi kuongeza, huwezi kupunguza. Na bei waliokusudia wao taban ni bei ambayo wale fukara wataweza kuinunua ile bidhaa ambayo imekuwa ghali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafundisha somo hili la kwanza, akawaambia inna Allaha huwa almusa'ir. Allah subhanahu wa ta'ala inarudi kwake yeye suala la bei kwenda juu na kupungua. Yeye ndiye mwenye kumiliki sababu ya zile bei kupanda na kujua na kushuka. Bidhaa imepanda bei, sababu yake Allah subhanahu wa ta'ala iko katika mikono ya Allah jalla jalal. Bidhaa imeshuka bei iko katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye anayepanga hivyo, yeye ndiye anayepeleka, yeye ndiye anayeleta zile asbab. Mali ikawa nyingi sokoni, bei ikashuka. Mali ikapungua sokoni, bei ikapanda. Anayeleta hizi asbab na kuzipanga Allah jalla jalaluhu. Ndio maana Mtume akawafundisha sahaba alayhi salatu wassalam, akawaambia inna Allaha huwa almusa'ir. Si hapo tu, bali akaendelea mbele akawaambia alqabidhu albasitu arrazaq. Akawaongezea majina matatu ya Allah jalla jalaluhu pamoja na sifa tatu. Jina la kwanza alqabid, kwamba Allah azza wa jalla pamoja na kwamba kadhia ya bei kupanda na kushuka iko katika milki yake, iko katika hikma yake na kudra yake subhana jalla jalalu, si kudra ya wanadamu. Pamoja na hivyo Allah subhana ndiye yeye alqabid, mwenye kuzuia, albasit, mwenye kufungua na kutoa. Siku ile watu wakaenda sokoni, mali imejaa sokoni, bei ikashuka. Allah subhanahu wa ta'ala huwa alladhi basata rizqa, yeye ndiye aliyefungua ile mali ikaja kwa wingi, kashuka kila, hata fakiri akaweza kununua kwa urahisi. Albasit. Alqabid, siku ile watu kwenda sokoni, mali imekuja kidogo mno, anayeweza kununua ni tajiri peke yake. Aliyoizuia ile mali isitoke ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mazao haya kutoka kwa amri ya Allah jalla jalalu. Sokoni kukaja container moja peke yake au lori moja peke yake la mboga. Kawaida kuna kuja malori 30. Bei ikapanda mara 3, 4 au 5 ya ile bidhaa ambayo inavyouzwa kila siku pale sokoni. Alqabidhu, albasitu, arrazzaq, na yeye subhana ndiye mwenye kutoa riziki. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anawapa sahaba pamoja nasi somo hili kubwa sana la kuelewa na kufahamu na kuwa na yaqeen katika tauhid kwamba anayepeleka haya yote ni Allah jalla jalaluhu. Somo la pili au kisimamo cha pili katika swala hili ni kuwa na mazingatio. Mazingatio haya yanapaswa kuweko katika moyo wa kila Muislamu, awe Muislamu huyu ni mfanyi biashara au awe Muislamu huyu ni mnunuzi. Tunatakiwa tuwe na kisimamo kinachoambatana na mazingatio ya hii kadhia kwamba kumetokea nini mpaka bei zikawa ya bidhaa yakawa juu, maisha yakawa magumu, Maisha yakawa ghali vile yanavyokwenda leo maishani. Kila umsikiaye alalamika usiku na mchana. Kisimamo kilichoko hapa ni kutizama sisi Waislamu, tukishajua kwamba hii ni balaa, tukishajua kwamba huu ni mtihani unaotoka kwa Allah subhana, kwa sababu hali haikuwa hivi wakati wa nyuma, haikuwa namna hii kabisa. Mambo yalikuwa ni shwari, hali ilikuwa rahisi, hali ilikuwa nyepesi. Sasa kumetokea nini mpaka mambo yakawa namna hii? Swala ambalo kila Muislamu atakiwa aliulize katika moyo wake kama Muislamu. Asiyekuwa Muislamu hatojali kuuliza, bali yeye atatosheka na nadharia za kilimwengu. Muislamu atakwenda mbele zaidi kuangalia mal ibra, kuna somo gani katika swala hili? Na somo lenyewe ikhwani ni kuelewa kwamba hii ni ibtila, huu ni mtihani ambao Allah subhanahu wa ta'ala hutuletea kama test, na nyuma yake au makusudio yake ni kwamba Waislamu wasimame katika hili tukio, waweze kujifanyia hisabu, waweze kujifanyia muhasaba, kuangalia sisi Waislamu wapi tumekosea, ili tuweze kurekebisha alaka iliyoko baina yetu na Allah subhanahu, alaka yetu sisi na dini yetu ya Uislamu, alaka yetu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lazima tulitizame hilo kwa makini, kwa sababu Allah subhanahu amelibainisha hilo ndani ya Qur'ani kwa wazi. Wama asabakum min musibati fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Na msiba wa aina yoyote ule ambao utawafikeni enyi wanadamu, fabima kasabat aydikum, ni kwa sababu ya yale mlioyafanya enyi wanadamu kwa mikono yenu, ni kwa sababu ya yale mlioyachuma kwa mikono yenu nyinyi wenyewe mmeyafanya. Pamoja na hivyo, wayafu an kathir, na Allah subhanahu wa ta'ala husamehe mengi ambayo mnayafanya. Kwa hivyo ile msiba inakuja ni kwa sababu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewapatiliza kwa yale machache ambayo Allah hajawasamehe. Subhanallah. Hivi lau Allah subhanahu, kulingana na aya hii, angelikuwa anatupatiliza kwa makosa yetu yote ambayo tunayafanya, sijui tungekuwa tunaishi vipi hapa duniani. Lakini hii misiba kidogo ambayo ameyaleta ni kwa sababu ya yale madogo ambayo Allah hajayasamehe. Ndio maana anasema wayafu an kathir, mengi ameyasamehe, haya mengine ametuletea masaib, balaya, kwa sababu ya wanadamu wapate kurudi nyuma. Kwingine akasema dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi an-nas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Fisadi umeenea duniani, ardhini, chikavu na baharini, bima kasabat aidi nas, kwa yale ambayo watu wameyafanya kwa mikono yao. Haya yote anayafanya Allah subhana, huu ufisadi umekuja na Allah akawapatiliza na ule ufisadi kwa masaib, liyudhiqahum ba'd alladhi amilu, ili apate kuwaonja adhabu ndogo kwa yale ambayo wameyafanya hawa wanadamu kwa mikono yao. Na makusudio ya haya anayofanya Allah subhana akaieleza jalla jalalu kwa kusema la'allahum yarji'un, ili wapate kurudi. Kwa hivyo lengo hasa ya haya kutokea, ikhwani ayuha almuslimun, la'allana narji, la'allahum yarji'una, ili watu wapate kurudi kwa Allah subhana. Kwa hivyo ikiwa bado hatujakuwa na mazingatio na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana ya kwamba ile fasad bado itaendelea, masaibi itaendelea na hali itaendelea vile vile, bali itakuwa ni mbaya zaidi kuliko vile ilivyo, ikiwa watu hawatarudi kwa Allah jalla jalalu. Falaula idh jaahum ba'suna tadarru, lau kama wale waliopatilizwa na adhabu ya Allah jalla jalalu ilipowajia ile bas, ilipowajia adhabu na hali ngumu na shida, tadarru, lau kama wamenyenyekea wakarudi kwa Allah subhanahu, lakini hawakunyenyekea wale waliopita nyuma. Kwa hivyo nasi kadhalika tukiiga na kufuata ule mwenendo wao, na sisi tutarudi pale pale katika kuendelea Na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anampatiliza nayo mwanadamu katika hali hii ya dunia. Ayuha alikhwa, mfanye biashara, kabla hatujamzungumza yule mnunuzi, anatakiwa ayazingatie haya mno katika moyo wake. Wafanye biashara wote Waislamu kwa jumla, kwa sababu katika kupatikaniwa haya mazingatio inakuwa ni mojawapo wa sababu ya kuleta baraka katika mali na Allah subhanahu wa ta'ala kubadilisha hii hali vile ilivyo. Kwa mabadiliko lazima yatoke kwa wanadamu wenyewe. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wanadamu wakubali waanze kubadilika wenyewe, ndipo Allah aweze kubadilisha hali zao. Katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha kwamba wafanye biashara ni sababu kubwa inayochangia katika hali ya uchumi na hali ya bidhaa na maisha vile kuendelea. Inarudi sababu ya kwanza kwa wafanye biashara kabla ya sisi wanunuzi. Mfanyi biashara atakiwa kulingana na haji Nabii sallallahu alaihi wasallam awe na sifa tatu. Sifa ya kwanza sifa ya atuqa, ya pili albir, ya tatu as-sidq, ya ukweli. Awe na uchaji Mungu, awe na sifa ya wema na awe na sifa ya ukweli. Wafanyi biashara wakisimamisha sifa hizi tatu, mali wanaoiuza inakuwa na baraka, wanunuzi watanunua mali yao kwa baraka, hali itaanza kubadilika kuwa nzuri. Sahaba Rifaa bin Rafi' radhiyallahu anhu fima rawahu ashabu sunan asema, kharajtu ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ila al-musalla, nilitoka siku moja na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenda katika musalla kusali. Faraa an-nasa yatabaya'un, akawaona watu wanafanya biashara pale nje ya msalla, watu wamesimama wengi wanauza biashara zao. Akawaita Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ma'shara tujar, enyi kusanyiko la wafanya biashara. Inna tujara, wale wafanya biashara kusikia sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaita wote, wakatizama sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, farafa'u absarahum wa a'naqahum, wakanyanyua nyuso zao na macho yao na shingo zao kumwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumsikiliza ataka kuambia nini wafanye biashara. Akawaambia, inna tujar yub'athuna yawm alqiyamati fujaran, wafanye biashara wote watafufuliwa siku ya kiyama wakiwa ni waovu, wakiwa ni watu wabaya. Atujar. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaleta istithna, akawavua wafanyabiashara maalum ambao hawatofufuliwa يوم alqiyama wakiwa ni waovu, illa man ittaqa Allah wa bar wa sadaqa, isipokuwa mfanyabiashara ambaye atamcha Allah subhanahu na atakuwa na wema katika ufanyikazi wake wa biashara na atakuwa na ukweli. Hii ni risala kubwa ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wafanyi biashara wawe na uchaji Mungu katika kazi yao ya kufanya biashara, uchaji Mungu, na wawe na wema, ihsan, roho zao ziwe ni nyepesi pindi wanapofanya biashara na wanapoona kwamba mtu amefikwa na hali ya dhiki, kuwekwa na bir. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Uthman bin Affan radiyallahu anhu, thalithu khulafai ar-rashidin, kiwa Madina pale, jaathu 1000 rahila, yeye ni mfanyi biashara mkubwa anajulikana. Siku moja alijiwa na ngamia 1000 ya mizigo, mali yake hiyo imekuja. Kama vile mfanyi biashara anapofurahi kuna mali yake imeingia. Uthman bin Affan radhiyallahu anhu wa an sahabati jami'an, mali yake imeingia, mali yenyewe ni 1000 rahila, Vipando 1000 vimejaa mali juu mpaka chini. Hiyo ni mali nyingi sana. Tena imekuja wakati ambao ulikuwa ni wakati wa taabu Madina. Watu wanalalamika, watu wanalia na njaa Madina. Mali ilipokuja kwa Uthman bin Affan ya kuuza, sio ya kuganyiza, yeye ni mfanyi biashara. Tujaru al-Madina, wafanyi biashara wa Madina wote wakamiminika katika nyumba ya Uthman bin Affan. Wakamwambia Uthman bin Affan, bi' lana, sisi tunkuja utuuzie hii mali yako na sisi tupate kuuza sokoni. Akawauliza, kam ta'tuni, mtanipa ngapi kwa hii mali? Wakamwambia 12 bi 10, tutakupa kwa kila dirham 10, dirham 12. Uthman bin Affan akamwambia, qad zaduni, mimi kuna pahali nishaongezewa. Wakamwambia, na'tik bikulli 14 bi 10, kwa kila 14, kwa kila 10 14. Akamwambia, qad zaduni, kuna pahala mimi ninaongezewa. Wakamwambia, na'tika 15 dirham bi 10, katika kila 10 tutakupa dirham 15. Akamwambia, qad zaduni, kuna pahala mimi nishaongezewa. Jamaa hapo walipofika 15 kwa 10 ndio mwisho wao. Wakamwambia, ya Uthman, ewe Uthman, man zadaka, nani aliyekuongezea? Wa nahnu tujaru al-Madina, sisi ndio wafanyikazi wafanyabiashara wa Madina. Sasa aliyekuongezea wewe nani zaidi ya hii bei sisi tulokupa? Akamwambia, qad zaduni bikulli dirhamin 10, kwa kila dirham moja nimepewa 10. Akusudia aliyempa hiyo ni Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Hisabu yake subhana ni kwamba hasana bi'ashri amthaliha, kwa hivyo moja ni kwa 10, hiyo ni hisabu ya Allah jalla jalaluhu. Akawauliza, hal tazidunani, je, mnaweza mkaniongeza juu ya hisabu hiyo ambayo nimewapa? Wakasema la, hatuwezi kufanya biashara hiyo sisi. Akawaambia Uthman bin Affan, fa inni ushhidukum, kwa hivyo mimi nawashuhudisheni, anna alfa rahilatin, kwamba hivi vipando 1000 vyote qad anfaqtuha sadaqa ala fuqara'i almadina, nimekwisha kuitoa yote sadaqa kwa mafukara wa Madina. Chukueni msiuze, mwende mkaitoa yote sadaqa. Hadha Uthman bin Affan alladhi basharahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bil janna wa huwa fi ad-dunya. Qultu ma sami'tum wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Sifa ya tatu aliyoitaja Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa wafanyabiashara ni asidq. Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi nyingine asema albayi'ani bil khiyar, wanaofanya biashara wawili wana khiari ya kufanya biashara, kuendelea katika makubaliano yao na kutoendelea katika makubaliano yao. Fa in sadaqa wa bayyana, wakisema ukweli, mwenye kuuza na mwenye kununua wakisema ukweli katika biashara yao, burika lahuma fi bai'ihima, Allah subhanahu wa ta'ala huleta baraka katika biashara yao. Ndio maana katika hii hadithi akasema wa sadaqa, sababu sidq, ukweli katika biashara ni sababu kubwa sana inayofungua biashara, kwa sababu inayofungua biashara si mali nyingi, sio capital kubwa, sio stoki kubwa katika hazina. Inayofungua biashara ni barakat min Allah jalla jalaluhu, ni baraka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waweza kuwa na mali nyingi haina baraka, haikusaidii lolote. Inayokusaidia ni baraka ya Allah jalla jalaluhu, huwa alladhi yahtajuhu kullu muslim. Kwa hivyo in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima, wa in kadhaba wa katama, lakini wakisema urongo au wakificha katika ile biashara yao, muhiqat barakatu bai'ihima, ile baraka ya biashara yao huondolewa na Allah subhanahu wa ta'ala, ikafutwa, ni kwa biashara haina baraka.
Ndipo pale inakuwa hata mfanyabiashara akauza namna gani au na bado faida mbona haionekani. Ni kwa sababu ya uongo anaotumia mfanyabiashara kwa namna moja au nyingine, kwa wazi au kwa hila. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatupa mafundisho haya ili tuweze kusimama nayo katika maisha na maisha ya Waislamu kuwa bora. Sehemu ya pili bimashiati llahi taala, kwa sababu ya wakati, inayohusu wanunuzi, nao kadhalika wana mchango wao mkubwa katika kurekebisha kadhia hii ya ghalau al-as'ar na kadhia ya dhiqu al-maisha. Haliwahusu wafanya biashara peke yao, bali hata wale wanunuzi nao wana upande wao ambao wanatakiwa wasimame nao. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.